Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ibtuliya bishaiin fasabar awadahu Allahu minhu aljanna, yule ambaye atakayepewa mtihani kwa chochote kile, sawasawa ni mtihani wa kifamilia, kisha akawa na subra, Allah subhanahu wa ta'ala atampa kilichokuwa bora zaidi, na kilichokuwa bora kwangu mimi na kwako wewe ndugu yangu katika imani ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atakayepewa mtihani na Allah, mtihani wa maradhi au mtihani wa kifamilia, kisha akawa na subra, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa janna, Allah atamlipa pepo. Nani katika sisi hataki kulipwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka kila mmoja katika sisi hutamani jambo hilo. Sasa ikiwa unatamani kuingia katika pepo ya Allah, lazima uridhike, lazima ukubaliane na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Wa hunaka minan nas, na miongoni katika sisi ndugu zangu katika imani, man idha nazala bihi al-amru au ishtaddat alayhi al-kurub, pale ambapo anapofikwa na misukosuko, pale ambapo anapofikwa na matatizo, rubama adda ila qatli nafsihi au shanqi nafsihi, huenda mtu huyo akaenda mbali zaidi mpaka akafikia hatua ya kujinyonga au akafikia hatua ya kujiondosha katika mgongo wa ardhi. Wama alima annahu intaqala ila alamin akhtar, bila kufahamu mtu huyo ya kuwa sehemu aliyoelekea ni mbaya zaidi kuliko yale matatizo yaliyokuwa yakimfika katika mgongo wa ardhi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwa watu mfano wa hao tuliowataja waliofikia hatua ya kujiondosha katika mgongo wa ardhi kwa kujiua au kwa kujinyonga, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudus, badarani abdi binafsi haramtu alayhi aljanna, mja wangu huyu amejiwaisha kwangu mimi. Yaqulu Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, badarani abdi binafsi, mja wangu amejiwaisha kwangu mimi yeye mwenyewe. Haramtu alayhi aljanna, mja huyu nimemharamishia kwake yeye pepo. Ndugu yangu katika imani, maradhi yanayokusumbua si sababu ya wewe kujinyonga. Maradhi yanayokusumbua si sababu ya wewe kujiondosha katika ulimwengu huu. Hilo jambo ni dogo zaidi kuliko wewe hicho unachodhania kuwa ni sababu ya wewe kupumzika na tabu za kidunia na haya maisha yaliyojawa na misukosuko. Kujiondosha katika mgongo ardhi ni miongoni mwa sababu ambazo zitakupeleka katika sehemu iliyokuwa.